Jana asanteni. Ninashukuru sababu hapa mmekuja hapa naona mmeletea mgonjwa.
Kalikuwa anajishika kitu tumboni. Sasa mtu amepata na nini? Ndio tukamwambia wewe aje, nikamwambia huyo jamaa wewe umchukue tumpeleke kwa mchungaji amuombee mapepo yatoke. Kama ni mapepo, kama ni njaa. Lakini kipindi alikuwa bado hajazima, atuambia kwamba anahitaji msaada wa maombi.
Alikuwa anasema kwamba anahitaji msaada wa maombi.
Ndio.
Basi ni vizuri. Nadhani hapa ngoja tumuulize Roho Mtakatifu ni changamoto gani ambayo inamkabili huyu dada.
Ndio.
Sasa mama mchungaji, tunakaribisha kwa wimbo mama. Mkubwa kiroho, tufanye kiroho. Naomba kiroho tumkaribishe Roho Mtakatifu. Aje atuzidishie ni kitu gani hapa tunafanya.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Uketie mahali pa juu palipoinuka Bwana, kwenye kiti chako cha enzi, mfalme wa wafalme, hakuna mwingine zaidi yako Bwana.
Asante Mwenyezi Mungu, unaishi pa juu zaidi. Mungu, wajua changamoto iliyomkamata huyu dada.
Ninaharibu kila mipango ya adui Bwana, ninazambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwenyezi Mungu, angalia mwili wa huyu dada. Ni kitu gani kinachomsumbua katika afya yake?
Ninavunja kila namna za adui, hazina mamlaka kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, naomba ushuke na nguvu zako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
Achia kila namna za magonjwa, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunasema kinyume na nguvu za giza. Kama ni mashetani, kama ni majini, kama ni mizimu, katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai.
Yesu, ninakuhitaji Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye uweza, hakuna mwingine zaidi yako Bwana.
Toka kwa jina la Yesu ali hai.
Fungua kwenye tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo mwenye uweza.
Toka! Tunaamrisha toka. Mfalme, naomba ujidhihirishie wewe.
Ninazambaratisha kila namna za adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Udhihirishie kwamba ni kitu gani kinachomsumbua huyu mgonjwa. Siku anasumbuliwa na nini? Lakini Mungu unajua kila kiungo.
Ninabomoa kila namna za mateso, hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaukaribisha Roho Mtakatifu ukaangalie mwili huu wa huyu dada.
Ninaharibu kila mipango ya adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jivue ondoke.
Moto, fanya haraka, ondoka kwa jina la Yesu.
Jivue ondoke. Jivue ondoke. Tunavunja.
Pale mlipokaa moto na waka, kila sehemu moto na waka.
Toka. Toka.
Asante Mungu kwa sababu umetenda Jehova, ni katika jina lako Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwaminifu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mtakatifu.
Asante kwa maana ni Mungu mwenye nguvu. Unajisikiaje dada yangu? Shida ilikuwa nini? Tumbo.
Tumbo. Kwa hiyo unajisikia vizuri? Unajua mimi ni nani? Mchungaji. Na huyu ni nani? Mama mchungaji. Mama mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mungu amekuponya dada yangu.
Bwana ametenda. Hawa vijana hawa ndio wamekusaidia hawa.
Sisi tunatukumbuka kidogo kokote.
Hawa vijana. Wamekukuta huko na wamekuleta hapa.
Tunatukumbuka sisi kidogo kokote.
Haya, ujisikie.
Wapi mkubwa vipi mbwa kinyonge?
Nimekaa tu na wasa.
Mbwa kinyonge unawaza nini? Vipi ujumbe wangu umeupata?
Niliupata ila nimetafuta sijaona hata kitu.
Wapi mkubwa nisikilize kwanza. Yaani mimi siwezi nikakaa eti nife njaa. Alafu maeneo amekaa bondeni tu kula ametulia tu. Wadudu wanakunyiana wanajambiana humo wadudu wanazaliana. Nisikilize kwanza bi mkubwa. Nikigeuka ni hapa siku nyingine ukiona tena hii sura. Leo nataka atimiliki. Kamtalila sitaki kuzisikia na maana ni mimi nataka atimiliki. Siwezi nikakaa hivi hivi kinyonge mimi nife njaa tu alafu ile mashamba ametulia tu huko. Kwa nisikilize kwanza.
Utajua wewe.
Nisikilize sio utajua kwa unachukulia unaniweza.
Utajua wewe mwenyewe.
Mimi sishundi kutoa kichwa chako nikaondoka nacho.
Hapana.
Naenda kuweka makumbusho geto, umeelewa?
Sio kweli. Sio kweli.
Ina maana nikirudi hapa nataka nikute atimiliki yupo hapa. Sawa, mimi naondoka. Nikirudi yani mambo yawe sawa.
Sio kweli. Utajua wewe mwenyewe.
Nisikie, wewe sema hivyo utajua mwenyewe. Alafu nigeuke uone. Alafu nigeuke nisikute.
Watu wanakaa kufa njaa tu.
Utajua wewe.
Mdogo wangu hadi sasa hivi simuoni, yani simuelewi, yani shule ile masomo amesitishwa kwa ajili ya hamna hela kwa mashamba yapo. Nikirudi nikute atimiliki.
Jamani, mjue kusasa kupata.
Ai wewe maana wewe nani? Maana kuita kinyonga eh?
Mwenyewe hujakosea.
Mwanangu umevaa shati ya njano cha ajabu, uso mweusi. Inatakiwa uwe wa njano na usoni. Kuna yule kaka yako anajifanya mbabe sana. Anajifanya ni tishio sijui bandidu. Oa. Mpikichie taarifa zangu. Mimi mwenyewe mbabe. Sema ni kwa siku ile nimemzingua nimekaushia ndio ile unajua. Kamfikishia taarifa zangu. Tamzingua na mimi mwenyewe ni mbabe. Sawa? Kasema yeye anataka yani siku ile kachomoa kisu hivi. Eti kisa nimemwambia hivi. Kwenu mmekaa kizembe kizembe, mna mashamba mengi, mbona mna minazi ipo mingi, mashamba kibao, mahindi mnayo, lakini wanangu mmekaa kizembe kizembe, hela hamna, lakini mali mnazo, kwa nini?
Kumbe na wakakutishia maisha.
Sasa sijui kaona ninamzingua, kachomoa kisu wala. Oe, kaniambiaje?
Sikiliza rafiki yangu.
Oe, mambo ya familia yetu kausha. Sijui nini. Na mimi nikamwambia, fresh baridi, tutakutana another time nikirudi. Usinichukulie poa na mimi kinyonge kinyonge. Ila nitishia, mpiga kisu ndio kanijua.
Yule brother wangu hafai. Juzi kati kaja pale nyumbani alikuwa amekuja kumtafuta bibi mkubwa. Bahati mbaya sasa hajamkuta.
Ndio.
Oya, amenikuta mimi nimekaa pale.
Ndio.
Kaanza kunikaripia mimi eh? Nikamnyenyekea. Oya, alinichomolea kisu anataka kunichinja mimi.
Jamaa kamwekaya wewe hapana, wewe nini?
Nikaogopa, nikamnyenyekea, nikawa kama vile cha wake. Umeona?
Chawa.
Ehe, sasa yaani akapunguza hasira. Akaniambiaje? Akirudi, unaona na hii tambo yangu. Yaani alisema akirudi ataenda nayo.
Za huko kaka.
Salama dada.
Salama za huko toka.
Nilisikia kwamba unaumwa kwa hiyo nikaona nije kukuona. Vipi sasa hivi unaendeleaje?
Kweli nimepata mtihani hapa. Lakini nimeenda kwa mchungaji, nimeombewa, yani hapa mzima, yani maombi haya. Mimi naona mzima kabisa.
Sawa, ni swala la kushukuru Mungu.
Lakini nikuulize. Hivi yule mwanamke wewe pale umeshamuondoa?
Oho. Sasa dada, mwanamke mimi nampenda. Nishakwambia mimi nampenda sana, alafu nimesoma naye. Lakini wewe bado sijui nini? Dada, mimi nitakufa bure dada na pressure. Eh? Nampenda mimi huyo. Nampenda mimi huyo.
Hivi wewe una akili timamu kakangu wewe? Unajitia huruma mimi nimesoma naye mimi. Hivi wewe mwanamke yule hana faida yoyote. Kakaa tu kazi kula tu ananenepeana tu. Wewe utaitwa lini baba wewe kakangu wewe unazeeka wewe?
Ina maana mpaka wewe amekutishia kisu.
Oho, anataka kunichinja mwenyewe tu. Wewe ukimuona yule kanae mbali, kanae mbali. Tena mkikutana nifanya kama vile humjui.
Nimeshakwambia kama nilivyokuambia mwanzo, mna mashamba mengi, mashamba ya minazi, mashamba ya mahindi, mashamba ya mihogo mnayo mikulu. Lakini mwanangu nimekaa kizembe kiona shati hujafua leo Halijatanika nyuma kweli.
Unajua nini? Wewe namba yangu sinayo.
Nitakuja
Basi tutawasiliana hata kwenye simu ndugu yangu.
Semaje mwanangu?
Basi poa, haina shida.
Baridi, unyama.
Poa poa.
Oh. Kizembe kizembe, mashamba mnayo lakini mnatajabu mnakufa njaa.
Sasa mimi nifanyeje sasa?
Yule mwanamke pale nyumbani simtaki. Kwa nini unielewe wewe? Nakwambia hivi, yule mwanamke pale kesho nakuja kumuondoa mwenyewe. Maana naona wewe hutaki kunisikiliza wewe. Ana faida gani wewe pale? Yaani unanichefua. Hebu ondoka bwana. Mungu wangu. Sijui kakupa nini wewe. Kitu linazeeka ile jamani, halina mtoto hali. Jamani sijui nitaitwa lini baba hivi. Yaani unanichefua mimi wewe. Mtu kakakaa tu hana kazi yoyote, linakula tu.
Mchumba kasimama hapo.
Vipi?
Poa.
Hakika siku nakutamani sana mshikaji wangu, ila ile kona kona nyingi sikuelewi.
Uhakika.
Sasa leo nataka busu lako hilo.
Iwe kaka vipi, mbona hivyo?
Nitakwambia nataka busu lako, usiniambie vipi, mbona hivyo?
Sasa ndo lazima hivyo.
Sio lazima kwa unanibusu ni busu kwa dakika hizi hapa.
Nakubusu.
Sogea huku kwanza, ingia kati hapo, tulia kwanza. Unanibusu ni busu.
Nakubusu.
Unanibusu ni busu.
Nakubusu.
Sema kwa sauti.
Nakubusu.
Ah, fanya hivyo. Fanya hivyo sio unacheka cheka. Unanipiga busu nipigi.
Nakupiga.
Ah, fanya haraka. Wa, siletee jau jau zako, siletee jau jau zako. Umeelewa? Leta uchoko uchoko hapa. Piga busu hilo. Ya, ongeza na huku. Hivyo. Nige simu hii. Leta simu hizo. Wao sione nimerudisha yala, yani kitoka humu.
Mama.
Kitoka humu. Nakutoa tumbo.
Hizi hapa za mama kaniagiza.
Ikitoka humu nakutoa tumbo, leta simu hizo. Leta simu. Afu hali. Choko nini? Afu ukiona isura kaa mbali. Wewe, jiangalie. Afu kimya. Usiwane.
Suzana, pole pole sana kwanza niliokukuta. Nimeona mwanzo mpaka mwisho. Ila wewe ni kijana mdogo sana, nadhani vitu vitarudi.
Kwani unamfahamu?
Yule ni kibaka tu mtaani, lakini nadhani nitaongea naye vizuri, atanirejea. Atanipa hivyo vitu. Maana nilikwambia usiwe na hofu kabisa, nikiwa na wewe kazini pale nilikuwa nakwambia usiwe na hofu kuhusu mimi.
Basi sawa, nitakushukuru vitu vyangu vikirudi.
Usijali Suzana, nishakwambia usiwe na hofu. Pole sana, pole sana, pole sana.
Asante.
Ngoja nimfuate. Wewe ni bingwa wa kutongoza wanawake watu kwa lazima. Na unaiba unavyojisikia, maana wewe ni mkubwa. Leta vitu. Leta vitu ulivyoiba. Alafu sikia, mwanzo na mwisho kumfuatilia yule binti. Na pia uhalisia wangu sitaje wewe, nitakuua. Potea, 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 potea.
Odi.
Karibu.
Za saizi.
Salama, karibu.
Aya, za hapa nyumbani.
Ah, salama shoga yangu, za huko ulikotoka.
Nzuri za hapa.
Ah, karibu. Mbona mchana jua kali hili?
Vipi ndugu yangu, mimi nisikia unauma. Nikosa muda leo nilikuwa nimekuja kukuona.
Ah, shoga yangu nimeumwa tu ghafla tumbo. Tumbo likanichapa, tumbo linaniuma. Ila nashukuru Mungu kuna vijana wakajitokeza hapa, sijui alikuwa anaenda wapi. Ndio wakanisaidia hapa, akanipeleka kwa mchungaji. Hapa mimi mzima kabisa, sina maumivu sehemu yoyote. Tena naendelea vizuri kabisa. Na kazi zangu nafanya kama hivi.
Kitu gani kwanza ulikutana nacho?
Mzima.
Umesema ulipelekwa kwa mchungaji?
Nilienda kwa mchungaji akaniombea. Kwa hiyo naendelea vizuri kabisa, yani sina maumivu sehemu yoyote.
Kabisa?
Ukaombewa. Huyo mchungaji anakaa wapi?
Mchungaji yupo hapo, nyumba hiyo ya pili hapo. Tunaweza tukaenda kama naona matatizo yako. Mchungaji anakuombea.
Haya, kwa vile nimekukuta mzima mimi basi ngoja nirudi nyumbani.
Haya shoga yangu, mimi nipo mzima.
Haya, we.
Karibu shoga yangu.
Haya, asante wewe, tuendelea na maombi haya.
Haya.
Naam, habari za kazi.
Namshukuru Mungu kaka. Namshukuru Mungu na naendelea vizuri na naifanya pia kazi ipasavyo.
Ila lakini kama nilivyokuambia kwamba uendelee kuishi na watu vizuri.
Kiufupi kaka, mimi nimeishi hivyo, naishi na watu hivyo, na pia ndio maana nimepata marafiki wengi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ushauri ambao unaendelea kunipa mpaka sasa hivi. Mimi nafurahi, najiona niko na kaka. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Pia kiufupi kaka yangu, kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji nikueleze, maanake wewe ni kaka yangu, wewe ni siri yangu. Kwa hiyo nadhani utanishauri ipasavyo.